Tutawaambia tulipo na tutawaambia mipango tuliokuwa nayo huko tunakotaka kwenda, kwa sababu tumeona kuna watu wanafikiri watu wa Arusha hawana kumbukumbu, wanataka kuwadanganya, na mimi siko tayari, kwa sababu ukweli una tabia ya kuishi, na chama changu cha Mapinduzi kinasema nitasema kweli daima na fitina kwangu mwiko. Wangapi mnapenda ukweli hapa? Nyosha mkono. Arusha oye! Na nikishasema hilo tutaendelea na mambo mengine. Kuna mtu mmoja ambaye amekuwa anajinadi siku nyingi, anasema wakati anakwenda kwenye send off alitumia koti langu mimi mtoto wa mama muuza uji, lakini leo hii anadiriki kufikia na kusimama mahali anasema eti Gambo ameumiza watu wengi. Hivi nataka niwaulize, hivi mimi na yeye nani ameumiza watu wengi katika nchi hii? Nyinyi mnakujua Dar es Salaam nyinyi? Nendeni mkatafute habari zake kule, hata kumsalimia mtaogopa. Nataka kokote alipomwambie, mikono yangu ni safi, sina changamoto yoyote na sijamuumiza yoyote. Badala yake nimesaidia watu wengi sana kote nilikopita kuwa kiongozi. Nimesaidia watu wenye ulemavu, tumewapatia viti mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia. Tumewasaidia watu kupata miguu bandia ambao hawajatarajia kupata ulemavu. Tumesaidia vituo vya yatima, tumesaidia kila mahali. Mwambieni hayo ni matendo mema, hakuna hata moja la kumuumiza mtu. Na nimeamua niseme kwa sababu amesema eti nenda kwa wananchi wa Arusha uende eti ukawaombe radhi. Wananchi wa Arusha nimewahi kuwakosea nyie? Wangapi wanasema sijawahi kuwakosea hapa? Unajua kwa nini anasema niombe radhi? Niwape mfano mmoja. Mimi niliamua kufunika kombe mwanaalamu wapite, lakini ameamua kunichokonoa mwenyewe. Na nisiposema wengine mtaamini ni kweli. Kuna jambo moja akiweza kunijibu hilo jambo, akiweza kujibu hilo jambo, mimi nitarudi kuja kuomba radhi hapa. Si kama mnanielewa? Kuna hoja moja niliijenga inahusiana na jengo la utawala la jiji la Arusha. Niliwaambia sisi tunataka maendeleo, lakini tunataka maendeleo yanayoendana na thamani ya fedha. Tunataka maendeleo ambayo yanalinda kodi za Watanzania, na ndiyo kazi mlionituma. Jengo la utawala linatakiwa kuwa la ghorofa 8. Awamu ya kwanza ground floor wamelipa bilioni 1 na milioni 81 pale ground floor peke yake. Wakamaliza wakatangaza tenda, akapatikana mkandarasi kwa bilioni 11 na milioni 619. Ukijumlisha jumla yake ni bilioni 12 na milioni 700. Nikawaambia ukigawanya kwa 8, maana yake kila gorofa moja, kila floor moja, yani floor unavyoona kama hiyo, unaijenga kwa bilioni 1 na milioni 587. Haikubaliki. Kwa hiyo lazima hayo mambo tuyaseme, whether wanafurahi au wanachukia. Lakini baadaye wakasema kwa sababu kwa sasa hatuna mapato, tuingie mkataba mdogo. Wakaingia mkataba mdogo wenye thamani ya bilioni 6.2. Nikapata taarifa kwenye bilioni 6.2 kuna mtu pale ameandika, badala ya kuandika mita square ameandika cubic meter. Yaani ni sawasawa ukisema 2 mara 2 ni 4, akisema cubic meter maana yake ni 2 mara 2 mara 2, maana yake inakuwa ni 2 mara 2 ni 4, 4 mara 2 ni 8. Maana yake badala ya kulipa gharama ya 4 unalipa gharama ya 8. Huo ni wizi. Si kama mnanielewa? Kwa kufanya hivyo tu wameongeza kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 800. Na wakati najenga hoja hii, walikiri, walisema kabisa kulikuwa kuna tofauti ya vipenyo wakati wanaingiza kule kwenye mfumo wa NeST. Tofauti ya vipenyo imeleta hasara ya bilioni 1 na milioni 800. Mimi ni mbunge, mbunge ni mbeba lawama wa wananchi. Uko tayari kulinda ule msitu wa jiji la Arusha ili tukiokoa hizo fedha tukajenge vivuko, tukajenge barabara na tukaondoe matope kwenye maeneo mbalimbali katika kata na mitaa yetu. Hapo kosa langu nini? Hapo kosa langu nini? Mwambie jirani yako CCM inasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko, na mimi naishi ahadi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini bado nikawaambia hata ukiondoa hiyo bilioni 1 na milioni 800 iliyoongezeka, bado ingebaki bilioni 10 na milioni 900. Na yenyewe ukigawanya ni sawasawa na floor moja, bado unajenga kwa bilioni 1 milioni 362 na 500. Sasa hapo mimi kosa langu nini? Wangapi mnaunga mkono kulinda msitu wa jiji la Arusha? Punga mkono hapo. Wangapi mnasema hiyo kazi ya kulinda maslahi yetu iendelee? Arusha oye! Mwambie jirani yako hakuna boya hapa. Na hapo sikuweka gharama za mtaalamu mshauri. Mimi nilitegemea, kwa sababu naongea ukweli, nalinda maslahi ya wananchi wenzangu, nilitegemea niungwe mkono. Badala yake unakwenda kudhalilishwa hadharani. Nikasema kama hawangekuwa hawataki niendelee kuongea, wangemchukulia hatua, kwa sababu kile kitendo alichofanya hakina utu, na nilikuwa lengo lake ni kunitisha ili niache kusema maslahi ya wananchi, na somo la uoga nilishafeli katika maisha yangu. Na hizo gharama nilizosema sijaweka gharama za mtaalamu mshauri, nikiweka na hizo balaa lake ni kubwa zaidi. Arusha we, mwambie jirani yako wala Gambo hapendi kujibu, amelazimishwa tu. Mimi niliamua kunyamaza kimya, lakini akanipa kazi ya kufanya. Baada ya kunipa hiyo kazi, na mimi nimempa kazi nyingine hii ya kufanya. Akitoka hadharani na akasema hata kuna moja nililosema hapa ni la uongo, mimi nitakuwa tayari kurudi kwenu. Arusha oye! Mama Samia oye! Mwambie jirani yako Daktari Samia anatafuta fedha kwa ajili ya Watanzania. Sisi wasaidizi wake lazima tumlinde kwa kulinda fedha zile ili zikafanye kazi aliyokusudia Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi natetea maslahi haya kwa sababu namjua Daktari Samia. Namjua Daktari Samia ni mama, ni mtu anayependa ukweli, ni mtu anayependa haki, ni mama ambaye hana maneno mengi, anaongea kwa kalamu. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama wawakilishi katika jimbo hili ni kumsaidia kulinda fedha anazozitafuta dunia nzima. Anapita kutafuta fedha World Bank na maeneo mengine ili awasaidie Watanzania. Tukiona fedha za Daktari Samia hazitumiki vizuri, ni wajibu wetu kusema. Na nataka niwaambie, kazi ya mbunge sio kupiga mapambio. Kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali, kuishauri serikali, kutunga sheria na kupitisha bajeti ya serikali. Hichi ninachokifanya, ninaisimamia serikali ili fedha zilizotengwa zikafanye kazi iliyokusudiwa. Arusha oye! Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu. Mwambie jirani yako hilo amelitaka mwenyewe, mimi nilikuwa tayari nimeshafunika kombe mwanaharamu apite. Mtakumbuka wananchi wa Arusha, mimi ni miongoni mwa watu wachache sana katika nchi hii waliopata bahati. Mimi nimefanya kazi hapa jiji la Arusha, nilikuwa mkuu wa kitengo cha kompyuta hapo. Nimefanya kazi chuo kikuu cha Nelson Mandela, si ndo tumekianzisha kile. Nilikuwa senior systems administrator, masuala ya mifumo ya kompyuta na IT na kila kitu. Baadaye nikaenda nikawa mkuu wa wilaya Korogwe, nikawa mkuu wa wilaya Uvinza, nikafanya wizara ya sayansi na teknolojia kama principal IT officer. Nimekuja kuwa mkuu wa wilaya hapa, nimekuwa mkuu wa mkoa. Nataka niwaambie serikali naijua ndani, naijua nje, naijua kila mahali. Wakati tunapata kazi ya ubunge, Hatukuwa na mradi unaoitwa mradi wa TACTIC. Daktari Samia Suluhu Hassan akatafuta mradi wa TACTIC kwa kutembea dunia nzima, atuletea mradi huo, na huo mradi ukaletwa bungeni. Kule bungeni kila mbunge alikuwa anapigana ili mradi huo uende kwenye jimbo lake. Katika majimbo yote zaidi ya 200 katika nchi hii, mimi mbunge wenu wa Arusha mjini, baada ya kazi nzuri ya Daktari Samia kutafuta mradi, nilisimama bungeni nikajenga hoja, na katika majimbo 12 ya kwanza katika nchi hii kuingia kwenye mradi wa TACTIC, Arusha mjini imekuwa ni jimbo mojawapo. Nipigieni makofi. Na hizi jitihada tumezianza toka mwaka 2021. Hatukuzianza leo wala hatukuzianza jana. Na katika mradi wa TACTIC tulipendekeza mambo yafuatayo. Tumekuwa na shida ya muda mrefu wa ujenzi wa stendi ya kisasa, na stendi ambayo tumeipigania muda mrefu toka nikiwa mkuu wa mkoa. Tulipendekeza maeneo mawili kwa kuanzia. Tulipendekeza eneo la Moshono, tukapendekeza na eneo la Olasiti. Bahati mbaya yale maeneo yote yalikuwa ni maeneo sio ya serikali, ni maeneo ya wananchi. Baadaye tukapata eneo la Bondeni City ekari 30 na tukawa nayo hati, hati ikawa tayari iko mezani. Kazi ya mbunge ikawa kwenda kutafuta mradi ili tukajenge ile stendi pale. Kwa hiyo stendi ile ya Bondeni City tukafanikiwa kuingiza kwenye mradi wa TACTIC. Lakini bado pia nikasema soko yetu mengi ni ya kizamani. Ili inaitwa soko kuu, ukiangalia halina hadhi ya kuitwa soko kuu. Ukiangalia soko la Samunge, changamoto ni nyingi, mvua ikinyesha matope matupu. Angalia soko la Kilombero, angalia soko la kwa Mulombo, wanakuja wazungu kutoka maeneo mbalimbali kwenye utalii, wakifika pale hali haifanani na utalii wa jiji letu. Nikapendekeza tuanze na masoko mawili. Soko la kwanza ni soko la Kilombero. Watu wanatuambia tukipita pale Kilombero kwenda Shoppers, mvua ikinyesha kidogo tu takataka pale zinatoa harufu kali, eneo lote linakuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo tukasema tujenge soko linaloendana na jiji la kitalii. Kwa hiyo tukapendekeza kujenga soko Kilombero na tukapendekeza kujenga soko pale kwa Mulombo kwa ajili ya kutetea na kuvutia watalii wetu. Jambo jingine tuliingiza kwenye mradi wa TACTIC ni barabara, kwa sababu unapendekeza kulingana na kiwango cha fedha ambacho mnaweza mkapewa. Tukasema tuanze na barabara ya Engo Sheraton kutoka pale NSK ukishuka chini Engo Sheraton kule hadi kwenda kule Dampo kilomita 4.8. Tukapendekeza barabara nyingine ya Olasiti, na Olasiti tulipendekeza unaanza pale Kibo unakwenda kama unakwenda airport, alafu katikati unachukua barabara ya kwenda na kanisa lile la Katoliki au kanisa la Mabomu, unakwenda mwisho wa Ice, unakuja unatokea kule chini, na yenyewe pia kilomita 4 tukaweza kuipendekeza. Lakini tukapendekeza pia tutengeneze na bustani katikati ya mji hapa, watu wakipambana na maisha, wakipata stress, wanakwenda kukaa mahali, wanakunywa kahawa, wanatafakari namna ya kupambana na maisha kwa siku ya kesho. Miradi yote hiyo tuliipendekeza na ilishapitishwa toka mwaka 2022, na nimekuwa nauliza bungeni kila siku. Kuna mtu mmoja amekuja anatafuta mbeleko, anamwambia eti mtu amwambie kwamba eti soko la kwa Mulombo linalokwenda kujenga eti ameleta yeye. Mwambieni ashinde kwa jina la Yesu. Wangapi mnakumbuka hoja yetu ya soko kwa Mulombo tulivyoijenga? Ule mradi ulianza, ikatangazwa tenda. Ilivyotangazwa tenda tukapata mkandarasi, kwa sababu ule mradi una hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza ilikuwa ni barabara. Tukaanza na barabara ya Engo Sheraton, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Mpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunajenga barabara ya Olasiti kilomita 4, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Daktari Samia hatumtaji tu, tunamtaja kwa sababu sisi tunafahamu kule bungeni. Mkienda bungeni mkijenga hoja, baadaye sasa mnasema jamani, tunataka tupate pengine trilioni 20. Wanasema hizo mnazo? Ngoja tumuulize rais kwanza. Rais anasema nitakaa na TRA, nitakaa na nani, nitakwenda kutafuta duniani, nimepata kiasi fulani. Ndio tunakipanga kinaenda. Ndio maana kila maendeleo tunayoyasema lazima yamuhusishe na yamguse Daktari Samia. Naomba mumpigie makofi Daktari Samia. Lakini pia tulijenga hoja kwa sababu tunataka kujenga stendi.
Tunataka pia barabara ya kutoka pale roundabout ya kwa Mlombo kama unakwenda Oljoro kushuka kwenda stendi, kuna kipande kama cha kilomita 1.4 na chenyewe pia kiwekwe